I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment my foot. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day
Na mtazamaji, mambo yanaendelea kuharibika kwake Rais William Samoei Ruto tunapoelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Viongozi wa kanisa sasa wanasema kwamba no, enough is enough. Wanasema kwamba, mtazamaji wangu, hawataendelea kunyamaza mambo yakiwa yanaendelea kuharibika hapa nchini Kenya. Na kama unakumbuka vizuri, mtazamaji wangu, viongozi wa kanisa walitumika kwa kiasi kikubwa mwaka 2022 kuweza kumfanya William Samoei Ruto president, kwa sababu William Samoei Ruto na kanisa walikuwa wanaonekana kwamba ni vitu mbili ambazo ziko pamoja, kwa sababu William Ruto alikuwa anaenda kanisani, anatoa pesa nyingi ya mchango kanisani na akaweza kucreate hiyo urafiki yeye pamoja na viongozi wa kanisa hapa nchini Kenya, na hata viongozi wa kanisa wakawa wanaambia washirika wao kwamba tumchague huyu mtu kwa sababu huyu anaonekana kwamba ametumwa direct na Mwenyezi Mungu aje kubadilisha maisha ya Wakenya. Lakini baada ya hapo, baada ya kushindwa mtazamaji wangu, kufulfill zile promises ambazo alikuwa ametolea Wakenya, viongozi wa kanisa wamekuwa wakiangalia, na sasa hivi, mtazamaji wangu, mmoja baada ya mwingine wanaendelea kujitokeza na kuweza kukashifu serikali ya William Samoei Ruto. Kwanza sikiza huyu ambaye ndio ameweza kuzungumza.
I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Koro Ruto has good meaning for us because he's giving our dead state funeral. When you die and you are given a state funeral, now everybody follows you because somebody has been given a state what? Ofuo nama. Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. The irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. There was a time it was all said that the Luos are very cheap people. Now, what you remember this history, isn't it? Has your price gone higher now, or you are still just cheap as you were that time? Look at your neighbor and ask him or her, how cheap is she or him? Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. The irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. Who is mad in this arrangement? Maybe my mathematics is poor. Who is mad in this arrangement? I counted them the other day. There are about 8. The Mutahi Kagwes of this world, the Lee Kinyanjuis. Uto un gariyo kende to ok wanind nu ne sirikal. And then what are you delivering by being there? Is there anything you are delivering? You have become a choir and a chorus. I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Kok onego ji of stress to ji bedo abducted to ok nwang' kumodhiye. High cost of living. But our people have been hoodwinked. And anywhere they are singing songs that we don't understand. Donge ne wawinjo ni Ruto nomayo Raila kura? Kose macha ni wuondo wawuonda nokomayo Raila kura? No, let us speak the truth. Then we have been cheated. A state funeral. Koro Ruto has good meaning for us because he's giving our dead state funeral. When you die and you are given a state funeral, now everybody follows you because somebody has been given a state what? Ofuo nama. Where are we headed to? Where are we headed to? Because the Bible says here that those who would be reckoned as righteous are those people who are taking care of the needy in the society. If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment my foot. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini?
What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? The single most problem in Kenya is that people are competing at who can steal more than the other.
Mtazamaji, video ya huyo bishop ina trend all over Kenya. Watu wanaizungumzia sana, wanasema kwamba huyu bishop sasa anazungumza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiaccuse viongozi wa kanisa kwamba mnaona mambo yanaendelea vibaya katika taifa letu na mnanyamazia, hamuongei. Lakini sasa tumeanza kuona baadhi ya viongozi ama viongozi wa kanisa ambao wanajitokeza na kuzungumza kwa niaba ya Mkenya wa kawaida. Na mtazamaji wangu, kuzungumza bila uoga, kwa sababu unajua kwamba kuzungumza mambo kama hayo sio jambo ambalo ni nyepesi, ni jambo ambalo mtu kama huyu ambaye anazungumza ni mtu ambaye pengine anajua kile ambacho anakizungumza, kwa sababu hawezi akazungumza tu, kwa sababu kama unazungumza mambo kama hayo bila evidence unaweza ukashikwa na ukawekwa ndani, kwa sababu huwezi sema kwamba president ndio mtu ambaye ameupoteza maisha ya watu wengi sana. So unaweza ukashikwa na ukawekwa ndani kama hauna evidence. So ukisikia anazungumza ina maana kwamba hana evidence. So 2027 tunatarajia kwamba viongozi wa kanisa kama walimsaidia William Ruto kwa asilimia 100%, sasa hivi tutatarajia kwamba either 40% if not 50% ndio tunaweza tukasema kwamba wanaweza endelea kushawishika na kuendelea kuambia washirika wao kwamba wampigie kura William Samoei Ruto, lakini bado William Ruto atakuwa amepoteza sana kanisani. So mtazamaji wangu, William Samoei Ruto so far amepoteza hustlers na amepoteza church. So hizo ni vitu mbili ama hizo ni group mbili ambayo ilichangia sana William Samoei Ruto kuwa president 2022. Church pamoja na hustlers, na tayari ameshawapoteza. In fact, tukianza kuzungumza ile mambo ambayo William Ruto amepoteza, kwa sababu pia amepoteza Mlima Kenya, amepoteza sehemu nyingi, na sioni, unajua mtazamaji wangu, saa zingine tuachange kujidanganya. William Samoei Ruto amepoteza popularity kabisa, yani popularity yake imeenda chini kabisa, yani umaarufu wake umeenda chini. Hata juzi alipokuwa anahojiwa na runinga Al Jazeera alisema kwamba anajua kwamba ni lazima sometimes, mtazamaji wangu, anasema kwamba ni lazima sometimes hiyo umaarufu iende chini, alafu itakuja kutengenezwa hapo mbeleni. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba imeenda chini sana, na hata wale watu ambao wanasema two term haitakuwa ni jambo rahisi, kwa sababu kurudisha mtazamaji wangu William Samoei Ruto mahali ambapo alikuwa haitakuwa ni kibarua rahisi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamwamini, watu wengi walikuwa wanampenda, hustlers walikuwa na imani na yeye, viongozi wa kanisa walikuwa na imani na yeye kwamba Kenya itabadilika sasa, kwa sababu imepata kiongozi ambaye anamcha Mungu, kiongozi ambaye anaenda Jumapili kanisani, kiongozi ambaye anatoa kwa sababu ya kujenga nyumba ya Mungu kanisani kila Jumapili na mambo kama hayo. Lakini baada ya William Ruto kuingia kwa ofisi akabadilika na mambo yakawa tofauti na vile watu walikuwa wanatarajia, na ndio maana nakwambia kwamba akaanza kupoteza umaarufu. William Ruto alikuwa akitokea mahali unaona vijana wamejaza barabara wakisema kwamba hatupangwi ngwi, wakisema kwamba form ni bottom up, form ni hustlers na ni serikali yetu, tunatengeneza serikali ya hustlers. Lakini baada ya hapo mambo ikaanza kuwa kinyume na vile watu walikuwa wanatarajia. Unajua, huwa anasema kwamba William Samoei Ruto simlaumu sana sometimes, kwa sababu hii mambo yote ambayo alikuwa anasema hatuwezi tukasema kwamba yote ilikuwa mabaya. Lakini kile ambacho tunaweza tukasema, mtazamaji wangu, ni kwamba William Samoei Ruto alifanya makosa kuwaambia watu, kuwa promise watu mambo mengi ambayo hakuwa na uhakika kwamba yataisha namna gani.